Ni kwa sababu ni watu ambao niko nao kila siku kule Musoma, wananiona kila siku kwenye mazoezi na nini. Ila mimi kiujumla mimi naona tu niko hivi tu, niko sawa. Hamna shida yoyote. Ili mradi afya njema, nguvu na afya, kila kitu kinawezekana. Yeah. Mimi ni kujitunza na mazoezi mengi sana. Mazoezi na kujitunza na kumwomba Mungu akupe afya njema basi.
Na pengine nini ambacho kinakufanya mpaka hii leo Ramadhani Chombo Redondo yupo? Kwa sababu tunafahamu Ramadhani Chombo Redondo alicheza wakati wengine sisi ambao tunakufanyia interview kwa hivi sasa tulikuwa tunakuangalia kwenye TV na kukusikiliza kwenye redio.
Mimi nadhani nimeweza kujitunza, my cycle of friends ni wadogo sana, sina marafiki wengi, nimechagua marafiki sahihi. Mazoezi kila siku, najua na nimeacha vitu ambavyo viko vile unnecessary. Ili hivyo tu, mimi nadhani ni kujitunza. Mimi kwenye timu ni kama senior player, ni kama kiongozi. So mwalimu nashukuru anajaribu kusikiza my opinion ninapomueleza. Kwa chochote ninachoweza kumwambia kuna hiki na hiki, naye ananiambia sawa tunaweza tukabadilisha, naye ananiambia watume vijana wafanye hivi na hivi na hivi. Kidogo mimi nimecheza mpira, vijana hao wanaokuja wanajaribu kunisikiliza kupitia mimi. Kwa hiyo pia inasaidia, namshukuru Mungu pia wananisikiliza na tunaendelea vizuri. Sijui hayo yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mimi naona ni sawa tu. Yeah.
Chombo, tunataka tufahamu kwa sasa hivi katika nchi yetu midfield ambayo wewe unamkubali katika eneo ambalo unacheza ni midfield gani?
Mimi nakubali wachezaji wote, ma midfield wote wanaocheza Tanzania, kwa sababu sio kazi rahisi kucheza midfield, unajua inahitaji mtu ambaye ana very creativity, ana akili nyingi, ana nani. Mimi nakubali ma midfield wote, ila navutiwa na baadhi ya ma midfield wakina Fei, wakina nani. Wengine hawachezi, ila wakina Ajibu walikuwa wanacheza, wakina Ndemla, wengi sana, wengine wamepita, wakina Mwinyi, ila nakubali kila mchezaji anaocheza, ila waongeze tu determination, waendeleze mazoezi na vipaji vyako viendeleza zaidi. Siku zote ukicheza away ni mechi moja inakuwa ni ngumu sana, ila sisi tunaomba Mungu atupe afya njema, to stay free injury na kila kitu kinawezekana. Tunaenda kujituma, naenda kupata pointi huko tunapoenda inshallah.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.